Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Kila mtu anatamani kuwa na afya nzuri, lakini afya nzuri ni uamuzi wa mtu husika kwamba anatamani kuwa na afya nzuri kwa sababu anahitaji kujilinda na kuwa ni mtu ambaye makini, mtu ambaye mwili wake uko active, seli zake zinakuwa hai muda wote. Ili usiweze kudhurika, ni lazima ujali afya yako, zeni mambo mengine yatafuata. Lakini je, ushawahi kufahamu kwamba kitunguu saumu ni moja kati ya vitu ambavyo vina matibabu ya ajabu sana? Leo naenda kukufundisha triki moja kwa ajili ya kujitibia mwenyewe endapokuwa utakuwa unaumwa magonjwa haya. Kitunguu saumu kitakusaidia kutibu magonjwa yako. Kitunguu saumu kitakusaidia katika matibabu ya magonjwa yako. Kitunguu saumu kimekuwa kinatumika kwa miaka mingi sana katika nchi ya England, kikiwa kimechanganywa na asali kwa lengo kubwa la kutibu mafua, homa na kuharisha. Lakini Wafaransa wanaamini vitunguu saumu viliweza kuponya afya za watu wengi sana dhidi ya mlipuko wa ugonjwa wa tauni ambao yalikuwa ni mafua ya ndege. Ilikuwa ni mnamo mwaka 1720 katika karne ya 20. Vitunguu saumu vilitumika kwa ajili ya kuwakinga watu dhidi ya kipindupindu, typhoid na kifadulo mnamo mwaka 1917 hadi 18. Baada ya kuzuka kwa homa ya mafua huko Marekani, watu wengi walivaa cheni zilizotengenezwa kwa vitunguu saumu. Kwa lengo kubwa ilikuwa ni kujikinga dhidi ya ugonjwa huu. Unapokuwa unasumbuliwa na mafua, pondaponda kitunguu saumu kimoja. Maji yake yapake juu ya pua na kwenye sehemu ya juu ya mdomo. Fanya hivi mara tatu kwa siku, huku ukivuta harufu yake kwa dakika 2 ama 3. Hautakawia sana kupona, itakuchukua muda mchache sana utapona. Katika matibabu ya kitunguu saumu hichi, hakikisha kwamba akiingii ama mbegu zake ama maji yake hayaingii ndani ya pua. Itumie kwa nje tu. Na hii ni moja kati ya dawa ambayo imewasaidia watu wengi sana ambao wanasumbuliwa na mafua kwa kiasi kikubwa ama mafua ya kila siku. Hii itakusaidia. Ni moja kati ya dawa ya kipekee ya asili ambayo inatumika kutibu magonjwa ambayo nimeweza kukutajia. Nashukuru sana kwa kuendelea kuwa karibu nasi, na hii ni Zaleo TV. Shukrani sana. Bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kuendelea kupata makala, habari mbalimbali ambazo zinakuwa zinajiri za kimichezo na za burudani. Na kutakia siku njema, na hii ni Zaleo TV.